Niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, nimesimama kutoa ufafanuzi wa swala hili kwa sababu ni swala mtambuka, linaunganisha wizara nyingi zinazoguswa na swala la pombe za kienyeji na hususan gongo anayoisema, ambayo sababu za kuizuia kwa mujibu wa sheria zimetokana na historia yake, lakini ndiyo maana tunaruhusu pombe nyingine zote ambazo hazina madhara kwa binadamu ya haraka, lakini tunazikataza hizi kwa sababu ya namna ambavyo viwango vyake vya kilevi si rahisi kuvipima, na kwa namna zinavyotengenezwa kiholela inakuwa ni ngumu. Ni tofauti sana kuruhusu pombe ya kilevi kikali kuitengeneza kwenye kiwanda ambako utaalamu husika unaweza ukatizamwa, na pale unapokwenda kuruhusu kila mtu akaitengeneza, kwa sababu kila kabila ina gongo yake, kila jamii ina gongo yake, kuna pombe kali yao wanayokunywa. Sasa tukisema tunaruhusu, basi lazima tuandae maandalizi ya msingi makubwa tu ya kuhakikisha kwamba tunaweka namna ya udhibiti. Kwa mfano, hata hapa hapa nchini viko viwanda vinavyotengeneza. Kwa mfano Kvant. Kvant ile ni gin. Ni gin, ni kama konyagi, ni gin. Zote zinatengenezwa hapa Tanzania. Na zinazotengenezwa na baadhi ya jamii, kwa mfano wanaotumia mimea, na zile zinazalishwa ni sawa na konyagi. Sasa kiwango cha ule ulevi kama binadamu atatumia ndicho kinachotusumbua. Na ndiyo maana tunaona madhara yake ni makubwa kwa watu wetu, na hasa wa kipato cha chini endapo wataruhusiwa. Ndiyo maana tuliporuhusu viroba vilitupa shida, tulipoteza nguvu kazi ya taifa kubwa sana. Na vijana wote mtaani walikuwa kila mmoja ni fashion kutembea na viroba kwa sababu ya ile package. Tukaongeza ukubwa wa package ili iwe sio rahisi kuweza kuvitia mfukoni na kunyonya. Ilikuwa jamii ilikwishaharibika sana, hasa vijana. Kwa hiyo mimi niseme tu hoja ya mheshimiwa mbunge inaeleweka, na tumekuwa tukipata hoja kama hizi zikijirudia ndani ya bunge. Wacha tuichukue kama serikali, halafu tufanye tafakari, tufanye tathmini. Tumeona ametumia nguvu kubwa kweli kweli, na mimi naamini nguvu hiyo aliyoitumia ni kwa sababu ya uhalisia tunaouona sisi sote kwenye jamii, kwamba wako watu ambao kila siku unawakamata wanarudia kufanya, unawakamata wanarudia kufanya, ni habicho. Lakini lazima tufike hatua kama serikali tuwe na majibu na maelezo yanayofaa, ili jamii kama ni kuacha tuache, kama ni kumodernize basi tumodernize. Kwa hiyo hili haliwezi kuwa la Wizara ya Viwanda na Biashara peke yake, bali na serikali nzima, kwa maana linagusa afya za watu, linagusa mambo mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu nakushukuru sana kwa mawazo yako, acha tuyachukue tuone tunavyoweza tukajadiliana, na tutawashirikisha waheshimiwa wabunge. Asante sana.
Mheshimiwa Condester Sichalwe.
Nakushukuru mwenyekiti. Kutokana na upana wa hoja hii, mimi namna kule nakotoka namna na ambavyo nimeona wananchi nimewasaidia, mimi nataka kutoa hoja, wabunge wenzangu wanisaidie tuijadili ili serikali itoe commitment nzuri ya kutusaidia. Natoa hoja.
Mheshimiwa.